Siku ya pili mfululizo na tingatinga hili liko katika harakati za bomoa bomoa. Juhudi za serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa nafasi kwa mabasi ya uchukuzi wa umma. Wachuuzi hao wakidai kuwa na vibali kutoka kwa baraza la jiji na hawaoni sababu ya kufurushwa.
Kuna kitu tulikuwa tumeambiwa inaendelea. Hata sasa nilikuwa nimeenda soko na pesa yote.
Hata kama ni kutafutia space, twende tuweke vitu zetu tuuzie hapo, because tukiendelea kukaa hivi, they are the same people that watasema wanaibia watu. Tutafanya nini?
Wamenipatia 2 hours ati niondoe vitu na yangu ni chuma.
Tuliambiwa juzi jioni na leo, jana juzi jioni na leo wamefika. It was 24 hours by lap yesterday.
Hata hivyo, mkurugenzi wa operesheni katika kaunti ya Nairobi Peter Mbaya anashikilia kuwa ilani ilitolewa wakati ufaao. Ubomoaji huo pia ulifanyika katika kituo cha mabasi cha Central. Baraza la jiji linapanga kupunguza msongamano wa magari jijini kwa kuhakikisha kuwa matatu haziingii katikati ya jiji. Hapo kesho ubomoaji kama huu utafanyika katika kituo cha Muthurwa. Kwingineko, halmashauri ya ujenzi wa barabara KENHA ilitekeleza ubomoaji wa majumba yaliyojengwa kwenye ardhi iliyotengewa upanuzi wa barabara ya Likoni Lungalunga. Hii ni kufuatia kukamilika kwa makataa ya wiki mbili ambayo halmashauri hiyo inadai kutoa kwa wamiliki wa majumba hayo. Hata hivyo, baadhi yao wanalalama kwamba muda huo haukutosha.
Olewa zile mani pale balcony sasa ni tuwe hatari na watoto, kwa sababu watoto saizi tukiwacha kidogo tu basi mtoto ataanguka chini.
Sasa hii ndani kuna watu tayari, alafu tujue watatoka vipi na hakuna mlango mwingine huko nyuma.
Taswira kama hiyo ilishuhudiwa pia katika kaunti ya Turkana ambapo serikali ya kaunti ilibomoa vibanda vya wafanyabiashara vilivyokuwa vimeezekwa katika eneo lililotengewa ujenzi wa barabara.
Sasa kama saa hii mimi wamenivunja moyo, maisha yangu imeharibika.
Hatujapewa notice, tumeamkia leo asubuhi kazi kidogo tu wamekuja wametufungia.
Hassan Bugambi, Citizen Nipashe.